Mheshimiwa DC, maeneo ambayo hawa watu walitutuma kutengeneza ni manne. Eneo la Lwemeko ambalo umelipita na kuliona, eneo la kilima kile cha kanisani ambapo umeliona, na eneo la tatu ambapo tulipapita lakini nilikuonyesha, lakini na eneo la nne ambalo umeliona lile pale darajani. Kwa kuanzia, Mheshimiwa DC, tarehe 29 mwezi wa kwanza wananchi hao walikutanika, mkutano ambao uliandaliwa na wananchi wenyewe, lakini akikaribishwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mtendaji kupata baraka kutoka kwao, na wananchi waliazimia utengenezaji wa barabara kwa nguvu zao. Na katika eneo la kwanza lililetwa bajeti ya milioni 11,675,000 na wananchi wakakubali na kuanza kuchangia. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, kwa ripoti ya mpaka asubuhi ya leo zilikusanywa milioni 6,465,000. Lakini kuna ahadi ambazo bado hazijafika mikononi mwa mweka hazina ambazo ni kama milioni 7,430,000. Lakini ahadi kwa ujumla na zilizokusanywa ni milioni 11,205,000. Ukiangalia deficit ni kama 570,000 hivi katika ahadi na kile ambacho tunategemea kwenye bajeti yetu. Lakini ukijumlisha kile ambacho hakijakusanywa bado na ile deficit ni kama milioni 5,310,000.
Ndugu zangu, leo tumekutana hapa kwa jambo moja kubwa, wala hatutakuwa na maongezi marefu. Tumekutana hapa kwa jambo moja kubwa, na lenyewe ni changamoto ya barabara iliyopo kwenye mtaa wetu wa Luis. Hiyo ndio hoja kubwa ambayo imetukutanisha hapa. Taifa lolote lile linatambua kwamba miundombinu ndiyo kama mishipa ya damu kwenye uchumi wa taifa husika. Ukiangalia barabara namna zilivyo, hazina tofauti na mishipa ya damu ilivyo. Jambo la kwanza linahusiana na hizi barabara kwa ujumla wake. Wananchi wa wilaya ya Ubungo, kupitia hapa Luis nilipo, niwathibitishie serikali ya awamu ya sita haijakaa kimya kwenye maboresho ya miundombinu ya barabara. Kazi kubwa inafanyika na mnaiona inaendelea kufanyika. Wilaya yetu ya Ubungo, wenzetu wa TARURA wanao mtandao wanaosimamia wenye ukubwa wa kilomita 574.56. Ndio mtandao wa barabara ambao wanaosimamia. Katika hizi kilomita 574.56, barabara ambazo zipo kwa kiwango cha lami na zege ni kilomita 74. Kilomita 207 zipo kwenye hali ya wastani. Kilomita 200 kama na 92 bado haziko vizuri. Sasa nini serikali inafanya? Jambo la kwanza, Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuiliona hilo wilaya yetu ya Ubungo, toka ameingia madarakani imeongezewa bajeti ya miradi ya maendeleo ya barabara kwa 100%. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani ameiongezea Ubungo fedha ya miradi ya maendeleo ya barabara ya ziada bilioni 3. Kwa sasa tunaletewa bilioni 6 ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Hii ni nia njema na dhamira njema ya rais wetu mpendwa kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Lakini hatua ya pili ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais kwa mamlaka za serikali za mitaa ikiwemo manispaa yetu ya Ubungo kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kuelekeza kwenye miundombinu ya barabara. Na hivi tunavyoongea, waheshimiwa madiwani hawa wameshatenga fedha bilioni 1 na milioni 300 ambazo zinakwenda kujenga barabara kwa kiwango cha lami ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Ninayasema haya kuwathibitishia kwamba jitihada zinafanya nini? Zinaendelea. Wajibu tulio nao sisi ni kuendelea kushirikiana na serikali ili mipango yake yote ikamilike. Upande wa madaraja nimeona hapo chini DM TARURA nitampa nafasi atawaambieni. Wanao mpango wa kujenga madaraja takriban 80 kwenye wilaya yetu ya Ubungo.
Na daraja hili liko ndani ya mpango kujengwa. Sasa hii yote ni mipango ambayo inaendelea ndani ya serikali. Niwathibitishie, serikali haijakaa kimya kwenye kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara kwenye maeneo yetu. Lakini kubwa kuliko ni mpango wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha ule mradi ambao umefanya vyema kwenye wilaya ya Temeke, ukafanya vyema wilaya ya Ilala, umefanya vyema wilaya ya Kinondoni, mradi wa DMDP ambao ameongelea hapa katibu, mradi huo waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Dar es Salaam wamesimama imara na madhubuti kuhusiana na mradi huu ili uweze kufika kwenye wilaya ambazo zilikuwa hazijafikiwa na mradi huu. Na juzi tulikuwa na kikao cha road board. Mheshimiwa mbunge wa jimbo amezungumza, waheshimiwa madiwani na wenyewe kwenye baraza na kwenye DCC wamezungumza, na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam kiliwasilisha hoja hii mbele ya makamu wa rais, na tayari serikali imeshatoa maelekezo kwa wenzetu wa TARURA. Tutajengewa barabara. Mradi wa DMDP unakuja kwenye wilaya hizi ambazo zilikuwa hazijafikiwa. Mradi huu unakuja wilaya ya Ubungo na pia unapelekwa wilaya ya Kigamboni. Na kama mambo yatakwenda vizuri, kwa hatua ya mwanzo wilaya ya Ubungo tuna kama kilomita 39. Kilomita za lami 39 si ndogo, ni kilomita nyingi sana. Leo hii tumekuja, mvua haijanyesha, lakini tumekuta shida kubwa sana hapa. Magari yameshindwa kupita. Adha hiyo nimeishuhudia mwenyewe. Nitakuwa ni mtu wa ajabu sana kama kiongozi wa serikali, pamoja na kushuhudia adha hiyo, halafu bado tukashindwa kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika kwa ufasaha. Naomba niwathibitishie wana Luis, hapa nimekuja kuhakikisha kwamba mpango wenu wa kurekebisha maeneo korofi unakamilika bila kikwazo na wala kikwazo chochote kile ndani ya serikali na nje ya serikali. Nini tunakwenda kufanya? Nini tunakwenda kufanya? Wana Luis ambao mmeamua wenyewe kumtafuta fundi, mkashauriana na uongozi wa serikali ya mtaa, mkabaini kwamba mnatakiwa muweze kupata fedha milioni 11 na kidogo, ili kwa hatua ya mwanzo mrekebishe kwenye haya maeneo korofi. Swala la greda pamoja na ile compactor itakayokuja kushindilia itatolewa na serikali chini ya usimamizi wa halmashauri yetu kwa 100%. Kwa hiyo hoja hiyo imekwisha, katibu wa kamati. Mtapata greda na mtapata compactor. Itakuja hapa kwa ajili ya kazi hizo. Mazungumzo hayo yameshakamilika. Mwisho tutakubaliana lini tunaianza hiyo kazi, mletewe hiyo mitambo.
Na kutembea nawe kwa mguu mpaka pale, lakini hatukuonyesha daraja jingine kule mbele ambalo linavuka kule moja kwa moja. Kwa hiyo tukushukuru na tukutakie tu afya njema, na kufika kwako kule, kuna siku moja nikija kwenye huduma zako nimtonya afisa tarafa Mbarawa kwamba kule tunachangishana, lakini sijui kama akasema njoo tutahakikisha kwamba tunafika. Kwa hiyo naye nimpongeze katika njia ambazo sizo rasmi, nadhani amefika hapa. Kwa hiyo naomba swala hili ugundue kwamba ni DC wa kwanza kufika mtaa huu, na tunaomba ikiwezekana uwe mlezi kabisa wa mtaa wetu.